Sababu ametupa hayo mamlaka, hatutaki kuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki kuwa na hofu ya vitisho. Umeshaumwa kichwa, unaanza kuhangaika. Unaumwa tumbo kidogo, unahangaika. Usiku unasikia kapanya kanapita kwenye bati, unaanza kukemea. Kumbe kalikuwa kanajipitia kenyewe, kapanya tu kanatafuta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki kuwa na hofu. Kwa sababu gani? Amelijenga kanisa na amesema kanisa hilo hakuna mamlaka, hakuna madhabahu, hakuna nguvu ambayo itaitikisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoamua kusimama na Yesu, tusiogope magonjwa. Yapo magonjwa ndio, yapo majaribu, vipo vikwazo, maneno ya kusemwa yapo, ila tusiogope, yasitudhuru. Acha nikwambie jambo moja. Amani inapokuwa moyoni, furaha inapokuwa moyoni, ndipo pana ushindi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaribisha hofu, ukikaribisha huzuni ndani yako, unakuwa umekosa vitu vingi sana ndani ya maisha yako. Hata baraka haziwezi zikakufuata. Hata baraka utazikosa. Kwa sababu gani? Umekaribisha hofu ndani yako, umekaribisha huzuni ndani yako. Wewe mwana Trinity Pentecost Church unatakiwa utembee kifua mbele ya kwamba nina Mungu aliye hai, nina Yesu wangu, siwezi kukamatwa na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tutembee tukijivunia huyu Mungu aliye hai, tukijivunia Mungu wa majeshi, tukijivunia Mungu wetu ambaye tunamwabudu kila siku, tunayemfuata mahali hapa. Tunatakiwa tutembee kifua mbele tukijivunia. Bwana Yesu asifiwe. Hey, usiwe kajambo kadogo unanyongonyea, unaona kama vile ndo tayari umeisha, unaona kama vile ndo dunia imekuelemea. Hapana. Amesema ya kwamba hayana budi kuja, ila lazima tuyashinde, si ndio? Hayana budi kuja, ila lazima tuyashinde. Vikwazo vinakuja vya hapa na pale. Tena ukija kuangalia vikwazo vingi vinakuja vinapitia kwa yule mtu ambaye tunamwamini, si ndio? Yule mtu unayemwamini sana, yule mtu wa karibu sana, unakuja kushangaa anafanya kitu cha ajabu ambacho ulikuwa ukitegemea. Rafiki yako wa karibu anakuja kufanya kitu ambacho ulikuwa ukitegemei hata kidogo. Anapofanya hivyo, wewe unavunjika moyo. Jamani, unavunjika moyo, unakata tamaa. Hapana. Usikaribishe huzuni ndani ya moyo wako. Usikaribishe hofu ndani ya moyo wako. Mkaribishe Yesu. Karibisha furaha. Mungu wetu ni Mungu anayekaa ndani ya furaha. Ni Mungu anayekaa penye amani. Ni Mungu anayekaa penye sifa. Hakai penye huzuni, si ndio amesema? Hey, Biblia inatuambia anakaa penye sifa. Penye sifa pana huzuni? Pana hofu? Hamna. Penye sifa ndipo anakaa Mungu wetu. Pale palipo na furaha, pale palipo na shangwe, pale ambapo hatuogopi kitu chochote. Tunajua magonjwa yanakuja, Bwana ataniponya, nitasimama, nitaendelea na safari. Njaa inakuja, Bwana atanilisha, nitaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuwa na uoga wowote. Nashangaa watu tukisema hapa kwamba kuna jambo tunataka tulifanye linahitaji pesa. Haya, ili jambo tutafanya mwezi ujao, tunahitaji tuchukulie mfano 100,000. Unaona mtu anakuwa ni mwoga. Anakuwa mwoga hata kusema mimi naahidi 20,000. Anaogopa kwamba 20 nitaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunayo imani. Acha nikwambie, tunayo imani. Ipo imani tuliyopewa. Amesema hivi, ukiwa na imani ambayo haina shaka ndani yake, Unaweza kuuhamisha mlima huu ukaupeleka huko. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio neno linavyosema? Tatizo, imani zetu zimekaa kwa kubipu bipu. Bwana Yesu asifiwe. Zinabipu. Imani yako ni ya kujaribu kwamba nikiahidi nitatoa wapi, alafu mimi sifanyi kazi. Acha nikwambie ndugu yangu, ukiamini hakuna lisilowezekana. Unaweza ukaahidi hapa kwa imani ukamwambia Mungu, sina hata 100, ila naomba mimi nikatoe 50,000 katika hiyo laki. Ukatoka nje ukaenda zako. Bwana kwa mara yeye ni Mungu wa ahadi na anatimiza ahadi zake, lazima alitende kwa sababu ni la Mungu. Umelifanya, unataka kulifanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusijae hofu, tusijae uoga. Bwana Yesu asifiwe. Hofu isipatikane ndani yetu, huzuni usipatikane ndani yetu, iwepo furaha na moyo wa ushindi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tugusie kipengele kingine ambapo tunasema tuliobatizwa na kuokoka hatutishiwi na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tuliobatizwa na kuokoka hatutishiwi chochote. Hakuna la kututisha. Watu ambao tumebatizwa sisi, tukaokoka, tukajazwa Roho Mtakatifu, tunatembea na Roho Mtakatifu, hakuna jambo la kututisha. Si tunaye Roho Mtakatifu? Au wangapi hawana Roho Mtakatifu hapo? Naomba anyoshe mkono. Ubarikiwe. Anaye Roho Mtakatifu. Nitakushangaa wewe kama una Roho Mtakatifu. Naomba tusome kitabu cha Mathayo 3:16. Mmoja atafute Mathayo 3:16, mwingine atafute Mathayo 4:1, mwingine atafute Mathayo 4:1, mwingine atafute Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Tuanze na aliyepata Mathayo 3:16. Naomba asome. Amina. Twende Mathayo 4:1, aliyepata. Mathayo 4:1. Amina. Twende Matendo ya Mitume 1:8, aliyepata. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Mlango wa kwanza mstari wa 8.
Lakini akatokea malaika akasimama katika miguu ya yule aliyekuwako baharini, nanyi kwa kuwa mlikuweko
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kwamba tuliookoka tukabatizwa tukajazwa Roho Mtakatifu hatutishiwi na jambo lolote. Huyu ni mtu gani aliyeokoka? Huyu ni nani ambaye hatishiwi na lolote? Ni yule mtu ambaye aliamua maisha yake mwenyewe kuyatoa na kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ameamua kuyatoa maisha yake kiukweli ukweli, sio uongo. Sio mtu ambaye hapendi kumfanyia Mungu ibada. Sio mtu ambaye anachelewa ibadani. Sio mtu ambaye hapendi kuhudhuria vipindi vya kanisani. Hapana. Mtu ambaye kweli kweli amejitoa na kumfuata Yesu, huyu hatishwi na chochote, iwe kimwili iwe kiroho, huwezi ukamtisha na chochote, kwa maana Bwana anakuwa yuko upande wake. Bwana kila siku anampigania, Bwana kila siku anamtetea, Bwana kila siku anamshindia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu sio wa kawaida. Huyu mtu sio wa kawaida, kwa sababu Anakuwa tayari na Mungu. Amesema hivi, wewe ndani yangu na mimi ndani yako. Kwa hiyo unapomkaribisha Yesu anakaa ndani yako, naye anakuwa na wewe unakuwa ndani yake, tayari unatembea naye. Hakuna jambo ambalo wanaweza kukutishia, si mambo ya kimwili au ya kiroho, yote. Hakuna jambo ambalo litakuja kwako likaweza kufaulu kama ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ndiye mtu ambaye ameokoka. Tumeletwa duniani kwa kazi moja tu. Tumeletwa duniani hapa ili tumwabudu Mungu, ili tumfanyie ibada, ibada takatifu. Basi hujaletwa duniani hapa ili uje ushangae, hapana. Ni kwa sababu ya ibada. Ndiyo mtu ambaye amejitoa na kumfuata Yesu, ndiye mtu ambaye ameokoka. Kuokoka sio kuongoza tu sala toba. Bwana Yesu asifiwe. Sala toba tunaongozwa wengi, na wengine tumeongoza hapa, ila ukienda kuangalia maisha yao huko nje ni ya ajabu, si ndio? Jamani, si ndio? Sio hapo wengi wameongoza sala toba hapa, ila ukienda kuangalia huko nje sifa zote mbaya nazo. Yeye ndiyo msengenyaji, yeye ndio amejaa matusi, uzinzi anao, kila sifa zote anazo, si ndio? Haishii hapo kuokoka. Baada ya sala ya toba unatakiwa ubadilishe maisha, uyakatae maisha ya zamani na kuanza maisha mapya, maisha ambayo utaongozwa na Mungu tu, si mwanadamu, maisha ambayo yametenganishwa na tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anayataka, kutembea katika kweli, kutembea katika misingi ya Mungu. Leo hii hapa tuna ibada jioni ya maombi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mbona tulikuwa hatukumbuki wote hapa na nini tulikuwa tukumbuki? Kama ni wachache tu. Leo hii hapa pana ibada ya maombi, ni sehemu ambapo kila mmoja anatakiwa ajitoe, aje hapa amuombe Mungu kutokana na shida zake. Muombe Mungu kutokana na matatizo yako. Nani ambaye ana tatizo hapo? Wapo watu hapa ambao ndoa zao hazina amani. Wapo watu ambao familia zao zimejaa magonjwa, zimejaa mikosi, zimejaa mambo mbalimbali ya ajabu. Yote hayo yanatakiwa kuombewa, na Mungu anakutaka uje mbele zake, utamke, ukiri udhaifu wako, ili naye apate kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtaka mtu kama huyo, uliye na Roho Mtakatifu, uliokoka vizuri, hakuna jambo la kukutisha. Acha nikwambie sasa jinsi tunavyotembea na Roho Mtakatifu, na ni Roho Mtakatifu yupi tunayetembea naye. Tumesoma kitabu cha Mathayo. Yesu alipobatizwa, kuna Roho wa Mungu aliyetoka mbinguni ambaye ni Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa ni mwili, Roho Mtakatifu akashuka, akamwingia, akamvaa, akakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule Roho Mtakatifu akamuongoza, akaenda kufanya mfungo wa siku 40. Ndio maana hata mifungo huwezi ukafanya kwa akili zako binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukafanya mfungo kwa akili zako binafsi. Ndio wale watu nakuta ameanza mfungo leo ameanza asubuhi, ikifika saa 4, nimekula, anaacha. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kesho tena, anasubiri kesho. Kesho inafika tena, kuna msiba, siwezi kufunga, anaenda. Kesho kutwa nitafunga. Kesho kutwa nafika, kuna kipreimara pale, siwezi kufunga. Unakuta anashindwa kufunga. Acha nikwambie, nakumbuka kuna siku moja tulienda kwa mchungaji wangu mimi niliyeokoka kwake. Mzee, tulifika pale, tulijikusanya vijana, tulimwaga damu za kuku pale, chinja kuku kweli kweli, zilikaangwa kuku pale, ilipikwa pilau pale, matunda mengi, soda za kumwaga zipo.
Na mimi niko hapo hapo. Alafu nilikuwa kwenye mfungo sasa. Mmoja wetu angekuwepo hapa angeahirisha siku hiyo. Si ndio mzee? Kuna mmoja hapa kati yetu angekuwepo angeahirisha. Yaani pale palikuwa pana kaharufu kachakula kazuri. Ila kwa sababu yupo Roho Mtakatifu ndani yangu, akasimama na mimi katika hilo jaribu nikalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokifanya nikasema asigundue mtu yeyote kwamba nimefunga hapa. Hata mchungaji asigundue. Nikaingia na mimi jikoni mle. Nikaanza kuwasaidia watu kupika. Kwanza kusevia watu, nikachukua mimi ndio kuchukua sahani na wapelekea kule. Sababu nikikaa kule wataniletea. Kwa hiyo acha mimi nianze kuwapa. Nachukua sahani na wapelekea kule, chakula na wapelekea, na wanaosha mikono, nikatoka nje wakiwa wanakula kule ndani. Mimi nikaenda kama naongea na simu. Roho Mtakatifu aliyekuwepo ndani yangu akanifanya niweze kushinda siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama umejiongoza mwenyewe kufunga, naamini siku hiyo ungekula. Roho Mtakatifu huyo akamwongoza Yesu kwenda kufunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuondoka Yesu akaahidi tena kwamba atamwagiza Roho Mtakatifu, na atakapokuja, atakapoingia ndani yenu mtapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtakapopata nguvu mpya ndipo mtaanza kutangaza neno. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema tena, baada yangu anakuja Roho Mtakatifu. Tukumbuke alipobatizwa Roho Mtakatifu aliingia. Tukumbuke hiyo Roho Mtakatifu ndiye aliongozana naye. Acha nikwambie, toka Yesu alipobatizwa, alipotembea, alitembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila matendo aliyokuwa anafanya alitembea akiwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Matendo yote, mtendaji mkubwa ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana kabla yeye kuondoka akasema anakuja Roho Mtakatifu, tumsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndiye mtendaji mkuu, ndiye mwenye kanisa. Akatuachia ahadi hiyo. Na Roho Mtakatifu alipokuja, ukiangalia ndipo mitume walipoanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuogopa vitisho vya Wayahudi, hawakuogopa kuuawa, hawakuogopa kitu chochote. Hofu ilitoka ndani yao, wakatoka nje. Ukisoma vizuri katika Matendo ya Mitume, wanakuambia waliokuwepo nje wakasema, watu mbona kama wamelewa hivi? Wakaona kama vichaa fulani hivi, wakaona kama watu fulani ambao wamepoteza fahamu. Nini ilikuwa maana yake? Woga umeshatoka, kwa sababu wale watu walijifungia mle ndani, unajua kwa nini? Waliogopa nao kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kukamatwa na kupigwa na kuuawa kwenda kuzikwa, wale jamaa waliogopa. Waliogopa wakajifungia kule. Kumbuka Petro walitaka mshike, akasema mimi simjui, akamkana Yesu, si ndio? Aliogopa. Ila Roho Mtakatifu alipoingia ndani yake, uoga huo haukuwepo tena. Alikuwa mstari wa mbele kutoka nje na kuanza kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Uoga ulipotoka, acha nikwambie ndugu yangu, unapomkaribisha Roho Mtakatifu ndani yako, tunapomwalika Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, tunapomhitaji Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, uoga hautapatikana ndani ya kanisa hili. Hautatembea kwa huzuni, hautatembea ukiwa nalia. Misiba haitakuwepo ndani yako, vilio ndani yako havitakuwepo. Nyumba yako itaonekana nyumba yenye ushindi. Magonjwa hayatapatikana kwa sababu yupo mtendaji wa kweli ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwepo mtendaji wa kweli ndani, anayefanya kazi yake yupo. Sasa nikuombe ndugu yangu, wewe ambaye bado unatembea kwa huzuni, unatembea ukiwa umesikitika, unatembea ukiwa na mawazo, tuache hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Tumfuate huyu Yesu, tumkamate huyu Roho Mtakatifu, tumshikilie huyu Roho Mtakatifu, tembea na Roho Mtakatifu. Acha nikukumbushe kitu kimoja. Kwa nini unasema Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anakaa patakatifu, hakai penye uchafu. Sijui watu waelewana vizuri. Unajua watu wachafu, walio wachafu, tunaongelea wachafu ni watu watenda dhambi, wenye maovu, wasengenyaji, wambea, wenye maneno maneno ya kuchonganishana, wenye kuwazia hila wengine, wenye kutamani leo usionekane kanisani hapo. Hao ndio wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama hao Roho Mtakatifu hakai ndani yao. Hawezi kukaa. Yeye hakai na wachafu. Anakaa na watu ambao ni watakatifu. Ukiwa mtakatifu unamfanya akaribie ndani yako, unamfanya asimame pamoja na wewe, unamfanya awe pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikushawishi siku ya leo ndugu yangu, tutembee pamoja na Roho Mtakatifu. Mama yangu, baba yangu, kijana mwenzangu, tutembee na huyu Roho Mtakatifu. Tumshikilie huyu Roho Mtakatifu. Hatutapata shida mbalimbali, hatutapata vikwazo, vitisho vya hapa na pale, hatutavipata. Ndoto mbaya hautaziona, magonjwa yatakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako hapo wanalia, mimi nimekaa miezi mingapi, miaka mingapi, sina kazi. Akiwepo Roho Mtakatifu ndani yako, wewe huzuni utatoka, kwa maana ataleta faraja, na faraja yake ni kukupa wewe kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu ambao nyumba zao hazina amani. Wapo kina mama hapa ambao watoto wao wanatamani leo wangeona watoto wao wanapiga step hapa, ila hawapo. Watoto wanatembea mitaani huko wanafanya mambo ya ajabu. Hakuna mtu ambaye anapenda kusikia mtoto wake anafanya mambo ya ajabu mitaani, si ndio? Ila inatokea sasa, ufanyeje? Ila akiwepo Roho Mtakatifu anajua yeye mwenyewe hiyo kazi. Paulo alikuwa ni gaidi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo aliwa mitume, ila alipokutana naye akambadilisha, akawa mtume wa Yesu. Na ni mtu ambaye aliandika vitabu vingi kuliko wote, kuliko wafuasi wote wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwepo, ukimkaribisha ndani yako Roho Mtakatifu, hautakaa kwa huzuni, hautakaa kwa uoga, hautaogopa chochote, kwa maana vitakuja, na pale ambapo utaona yanakuja utasema yupo Roho Mtakatifu atatetea, naye atasimama mstari wa mbele kutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwenye kanisa yupo hapa, ndiye tunatakiwa tumwalike ndani ya maisha yetu. Tunatakiwa tutembee naye, tunatakiwa tuwe naye kila siku, kila itwapo leo tuwe naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naombeni jamani, huyu Roho Mtakatifu tunamhitaji kila wakati, ndiye mtendaji wa kweli. Kwa nini unakosa nguvu ya kuomba nyumbani kwako? Kwa nini vitisho vinakuja, unawakimbilia manabii wa uongo, unakimbilia mafuta, unakimbilia maji, unakimbilia vitu vya kawaida? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu haji kwa fedha. Watu wanatoa pesa wapate vitu mbalimbali ili wazipate nguvu za Mungu. Haziji hivyo. Nguvu za Mungu haziji kwa pesa, haziji kwa sababu wewe ni mzuri sana, haziji kwa sababu wewe unaimba sana. Hapana. Nguvu za Mungu zinakuja kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Zinakuja kutokana na ibada. Unamfanyiaje Mungu wako ibada?
Una ukaribu gani na Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Kila siku nitawaambia, ninapoongelea ibada ninaongelea maombi, neno la Mungu, sadaka, na nini kingine? Sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu ndio tunaongelea ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumwalike Roho Mtakatifu muda huu. Tunataka kumwona Roho Mtakatifu, tunataka kutembea na Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, ninataka kutembea na wewe sasa, ninataka kuanza na wewe upya. Roho Mtakatifu, nataka kutembea na wewe kila itwapo leo. Vitisho vikome, nimeteseka sana, leo ninatamani kutembea na wewe. Naomba tusimame, rudishia mlango huo. Tusimame wote, alafu tutakuwa na maombi sekta mbili. Ombi la kwanza, nitaomba kila mmoja aalike utakatifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Alika utakatifu ndani yako. Baada ya hapo, wale ambao wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao, tutapita mbele hapa kuweza kumwalika Roho Mtakatifu. Tunatamani kumwona Mungu aliye hai ndani ya watumishi wake. Tunatamani kuona Mungu akitembea na watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea.